Nyoka wa zamani tunaposema amedanganya, unajuaje amedanganya? Anaharibu fikira, anatia giza mahali penye nuru, corruption. Yaani Ibilisi ana corrupt the mind. Hapo ndipo anapohakikisha anashughulika. So the mind, the reason is the target of the enemy to corrupt. Sasa anasema ikishafanyika hivyo, tunaingia hatua ifuatayo, tunaacha unyofu na usafi. Na ndicho anachosema alifanya kwa Hawa, akamchepusha, akaharibika, akaharibu fikira, kaleta corruption kwenye mind yake.